Bado tuko kwenye uga wa Nyayo Garden NLS 254. Tunazidi kutafuta mawazo ya watu tofauti. Mbele yangu hapa niko na mzee ambaye kwamba ni wa kizazi ambacho ni cha awali. Hapo mbeleni nilikuwa naona vijana wakiruka kule, na pia ningependa tuzungumze na wewe kama mzee, utuambie hafla ya leo ni miaka 15 tangia Kenya ilipata katiba. Wewe kama mzee ni vipi kulingana na kutoka tumepata katiba, wewe unaona vipi? Maoni yako ni yapi? Utaanza na jina alafu.
Yes, kwa majina naitwa Mwangi Muraya Nyambugi na mimi ni mwanachama wa Nakuru Human Rights Defenders Network, ambako kazi ambayo tunafanya kubwa ni kuweza kulinda na pia kuhamasisha jamii kuhusu haki zao. Niseme ya kwamba mimi kwa ujana wangu wote nimeitumia katika kutengeneza hii katiba, na vijana wanaweza shangaa, labda vijana wale wanaweza shangaa kuona ya kwamba zamani mtu alipokosana na mwenzake alikuwa akiambiwa ya kwamba nitakupeleka polisi upate adabu. Maanake ungepelekwa polisi pale ungefungwa hata mwezi moja bila kufikishwa mahakamani. Polisi angeweza kukuangalia hivi aone wewe unapinga serikali, unawekwa ndani. Pia vile vile ilikuwa ni hatia. Nakumbuka kuna wakati mwingine kijana kuvaa dreadlocks, walikuwa na kuangalia wanasema wewe ni mtu wa bangi. Kuna siku ambapo katika taifa hili muziki wa reggae ulikuwa umekatazwa kwa sababu uliambatanishwa na mambo mengine, kuonyesha ya kwamba katiba ambayo tulikuwa nayo ilikuwa imewanyang'anya wananchi nguvu na kuwapa viongozi ambao walikuwa wanatawala. Kwa mfano, inasemekana ya kwamba katiba ya kwanza tuliyopata tukipata uhuru ilikuwa na kurasa 248, lakini ikafanyiwa mabadiliko nadhani zaidi ya 30, na kila mabadiliko ilikuwa inachukua nguvu kutoka kwa wananchi na kuwapea wakubwa. Kwa hivyo tunaona kufikia mwaka wa 1992 katiba ya kurasa zaidi ya 200 ilikuwa na kurasa 98 na mwananchi akawachwa bila nguvu zozote. Na hii ikasemekana ya kwamba lazima wapiganie katiba mpya. Kwa hivyo kila kipengele ambacho kiko katika katiba yetu kimeandikwa na damu, kimeandikwa na machozi, kimeandikwa na kilio, kimeandikwa na jasho na kimeandikwa na struggle ya wananchi. Nashangaa na nafurahia kuona hii leo vijana wanafurahia hii katiba yetu wakisakata ngoma hapa. Siku zetu mambo kama haya yamekubalika, kwa sababu kwa mfano hata wageni walipokuwa wanatembea kwako wakizidi watano, lazima uende umwambie chief kwamba kuna wageni ambao wanafanya nini, wanatembea. Msikue mnakutana pale kupindua serikali. Lile jambo ambalo ningewaambia vijana ambao labda wana historia ya katiba ambao tuko nayo, tukiandika watu wa serikali walikuwa wamekwamia katika maofisi zao. Kwa hivyo tukachukua nguvu zetu zote tukaziweka kwa ile katiba, na swala hilo viongozi ambao tuko nao wanasiasa wafurahii, na ni bahati mbaya kwamba wale ambao wanaongoza walikuwa wapinzani wakali wa katiba hii. Na waambie vijana wadhubutu walale kidogo hivi, waachie hawa wanasiasa waibadilishe, eh? Na tumeona tukiwa mpaka na hii katiba, tumeona vijana wakiwa abducted, tumeona vijana wakiuliwa kiholela, tumeona wengine wakiwa na enforced disappearance, na bado tuna katiba ambayo inatajwa is one of the most progressive charter between man and his government in Africa and the world, lakini bado inafanya nini? Inaendelea, vijana wetu wanaendelea kunyanyaswa. Wasia wangu ni huu kwa vijana wetu, mukijaribu mulale, mukijaribu murudi nyuma kidogo, eh? Mukijaribu murudi nyuma kidogo, hii katiba waanze kuirarua rarua kutoka zile kurasa tunaona wakati wa uhuru 248 to 98 pages, hakutakuwa na Kenya tena, kwa sababu tuna katiba nzuri, lakini hata jina la Kenya limebadilika. Siku hizi inaitwa Abdukstan, eh? Inaitwa Abdukstan. Serikali ambao vijana wake wamesoma, vijana wake wanataka kufanya kazi, lakini ile zawadi ambayo inaweza wapatia ni kuwaweka ndani. Kwa hivyo vijana na washauri, tafadhali msiwachilie hii katiba, msimame nayo kidete. Na nimefurahia kuona vijana hapo wakisherekea na kurukia rukia, ni kwa sababu tunaweza badilisha machozi yetu, tunaweza badilisha damu tuliyomwaga, tunaweza badilisha jasho letu kuwa furaha kama leo. Lakini wajue viongozi wale ambao ni hawako sawa, wanataka kuturejesha katika wakati kama ule. Katiba tuna nzuri, lakini shida ni moja, katiba haiwezi kujitekeleza, inatekelezwa na watu. It is being given spirit by the citizen. Kwa hivyo kama hawajitoi kuipatia nguvu, Katiba yetu imesema corruption ni mbaya. Wewe usiposimama na kusema ya kwamba corruption ni mbaya, hii katiba itaongea. Ni sisi tunaipa uhai, ni sisi tunaipatia sauti. Kwa hivyo shida kubwa ni kwamba hatuitekelezi, na mwenye kuitekeleza ni nani? Ni mimi na wewe. Asante.
Thank you so much. Labda pengine kabla sijakuachilia, umezungumzia jambo la sisi wenyewe kuitekeleza katiba. Majuzi rais ametaja kwamba kuna utepetevu na corruption pale kwenye bunge pale National Parliament. Sijui, na imeleta hisia tofauti sana na wabunge, na sasa wameanza kumchamba rais, wameanza kumgeukia rais na maneno makali. Sijui jambo hilo unalichukua vipi?
Rais juzi aliweza kusema wabunge ni watu wanapiga ngeta wala wanapiga watu wengine ngeta ndio wapeane serikali. Lile tuliloshuhudia ni wezi wakubwa na wezi wadogo walikuwa wanaongea pale, and there is no honor among thieves. Eh? Wale ni wezi. Wale lengo lao kuu kubwa kabisa ni kupata mwanya wa kuweza kupora nchi, kuchukua pesa. Kwa hivyo kuna wengine wanachukua pesa mingi, wanapora nyingi, wanapiga wengine ngeta, lakini hawagawii wengine wale. Na article number 1 ama kipengele cha kwanza, vijana wa Kenya kimewapatia nguvu kwamba kama ni uongozi, kama uongozi imetupatia mara mbili katiba yetu ya taifa hili. Ikiwa viongozi wafanyi kazi vizuri, viongozi na nasema wale ambao tumewachagua kidemokrasia, imesema ya kwamba tunaweza shirikisha ama engage serikali njia moja kwa moja kama serikali imela. So wakati unasikia kuna protest, Gen Z wameenda katika bunge, ni kuweza kubadilisha ama kutekeleza hii katiba njia moja kwa moja. Na labda nikirudia historia, ilikuwa mwaka elfu moja mia, I think 19, was it 1925? Kuna kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Harry Thuku, alikuwa Gen Z, akaanza kuambia wazungu, mnapora mashamba, mnanyanyasa watu wetu. Sasa tunataka Waafrika wapatiwe haki yao. Na Anania aliweza kushikwa, Harry Thuku akapelekwa Kings Police Station ambao siku hizi inaitwa Central Police Station Nairobi. Gen Z wa wakati huo walisema lazima kiongozi wao atolewe. Walikuwa wanaongozwa na mama ambaye alikuwa anaitwa Nyanjiru. Nyanjiru akasema, kwa hivyo vijana walivyo storm bunge, hiyo sio mara ya kwanza. 1925 huyo mama aliongoza wazee na akawaambia, kama mnaogopa kwenda kumtoa Harry Thuku pale, basi mng'oe hizi longi zenu, sisi wakina mama tuvae. Na inasikitisha, wakati tulikuwa katika chini ya serikali za kikoloni, wananchi walipotoka barabarani kupinga uongozi dhalimu, serikali ilikuwa inasema ya kwamba hawa watu wana nia ya kupindua serikali, na tunaona zaidi ya watu 50 waliweza kupigwa risasi siku hiyo, wakati ule mama alisema waende wa raid hiyo Central Police Station ndio Thuku watoke. Kwa hivyo tunaona mawazo na tabia za ile serikali ya kikoloni tofauti ni kwamba mwenye amekalia sahi ni mweusi. Vijana juzi wamesema wabunge wafanyii kazi yao, hawagawi pesa vizuri, wanaendelesha nini? Wanaendelesha corruption. Walipoenda barabarani, jeshi tena likatolewa na vijana wakapigwa risasi. Kwa hivyo ukombozi bado, na ukombozi tuko nao katika kwa katiba hii. Kile tulichofanya tumezembea. Kwa hivyo ni tuisome, tuielewe na tuitekeleze, kwa sababu imetukubalia kuitekeleza. Naam.
Thank you so much. Ni tuisome, tuitekeleze na kuielewa katiba yetu tuliyoko nayo. Ni mzee amekwisha kutoa busara yake, maanake ni mzee ambaye amekuwepo katika uandishi na maandalizi ya katiba ya Kenya mwaka 2010, 2010, ambapo iliundwa katiba hii. Ilikuwa Agosti mwezi 27, siku kama ya leo, mwezi kama huu. Sasa ni miaka 15 tangia tumeipata, na tumeokota maoni tofauti tofauti kutoka kwa vijana na tumemalizia kwa mzee. Basi tukutane kwenye mtandao wa kijamii, tuite NLS 254, au sio? Siku zote mimi husema yaliyokuwa ni kangaja huenda akaja, hatimaye amekuja. Miaka 15. Langu jina MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja.